Ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo mikutano mikuu ilinawiri sana ndani ya siku hizi ambazo za tarehe 18 mpaka tarehe 25 ilinawiri sana. Lakini katika kipindi hiki hiki Baraza la Wawakilishi lilikuwa halijamaliza vikao vyake muhimu na bunge lilikuwa halijamaliza vikao vyake muhimu. Kwa hivyo wale walokuwa wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliwaacha wakamilishe taratibu za bunge, na wale ambao walikuwa ni wawakilishi katika Baraza la Wawakilishi tuliwaacha wakamilishe taratibu za wawakilishi. Kwa hivyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 tulikamilisha tena kura za maoni kwa majimbo 9, 7 ya Pemba na mawili ya Unguja. Kwa hivyo naweza kukwambieni kuanzia sasa hivi kama chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, kwa mujibu wa kalenda yetu kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu chama hichi ni cha kitaifa, kalenda inaendelea kwa upande wa Tanzania bara, shughuli zinaendelea mpaka muda ambao umewekwa maksudi kwa mujibu wa maelekezo ya kamati kuu ya chama chetu. Kwa upande wa Zanzibar tumekamilisha lile zoezi rasmi kabisa la kuwapata au kuchukua maoni, kwa sababu hii ni taratibu za chama kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kura zile ni za maoni, sikitoka kwenye kura za maoni, vikao vinavyofuata kamati kuu, sekretarieti ya taifa, kamati maalum, kamati kuu ndio chombo pekee kinachofanya uteuzi wa mwisho, na kamati kuu itakapokutana katika vikao vyake hivyo ambavyo vimepangiwa, vitashusha majina ya hawa sasa ndio watakaokuwa wagombea. Huu ni utaratibu wa kura za maoni, ni sehemu ya kuchukua hivyo vigezo vinavyohitajika na vinapanda tena juu, ili tena sasa chama kinapitia taratibu zake zote na kuangalia maeneo mbalimbali kwa mujibu wa katiba ya chama, na halafu baada ya hapo itawashusha wagombea wa ngazi za uwakilishi na ngazi ya ubunge pamoja na udiwani. Na tutapofika muda huo tutawatangazia ni nani na nani na nani. Ila tu napenda nishukuru tena kama tumefanya chaguzi au tumechukua kura za maoni katika majimbo 50, tumechukua salama tukiwa ACT wamoja, kwenye amani na kwenye utulivu na kujitahidi na kujipanga kwa ajili ya kuelekea mwezi wa Oktoba kuweza kuchukua ushindi katika majimbo yote ya 50 ya kisiwa cha Unguja, yani Pemba, kisiwa cha katika visiwa za Zanzibar, yani Pemba na Unguja. Kwa hivyo ndugu wanahabari, jumla ya waliochukua fomu katika nafasi ya uwakilishi kuomba ridhaa kwenye majimbo walikuwa, kwa nafasi ya ubunge walikuwa 138. Hawa ndio waliokwenda kuomba ridhaa au kuomba na kupigiwa kura za maoni katika majimbo, walikuwa ni 138. Walioomba uwakilishi kwenye majimbo walikuwa 119. Na utaona kama haya majimbo ni 50, lakini watu 138 walijitokeza kuchukua fomu za kujaza nafasi ya ubunge na wakaenda kupigiwa kura za maoni. Na watu 119 hawa walijaza nafasi ya kuomba uwakilishi wa majimbo na wakaenda kupigiwa kura za maoni, na wote hawa wamepigiwa kura za maoni. Walioomba ubunge wa viti maalum, waliojaza kuomba ubunge wa viti maalum walikuwa ni 52.